Leo basi neno la Mungu linaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo tunakutana na tafakari kwamba karama zote zipo ndani ya kanisa ili zilijenge kanisa. Mungu huwaita watu mbalimbali, wengine huwafanya mitume, wengine manabii na wengine ni walimu. Anataka wote hawa wasaidie kila mmoja kwenye nafasi yake kujenga mwili wa Kristo, yaani kanisa. Lakini basi huko Korinto waliona ukuu hasa katika karama ya kunena kwa lugha au kunena kwa ndimi. Wale waliofanikiwa kwa hili walijiona kwamba ndio watakatifu wenyewe, ndio rafiki wa karibu zaidi na Mungu, na hivyo wana uwezo wa kuamua chochote kuhusu wengine. Waliokosa uwezo huu walidharaulika sana. Hivyo kila mtu akaanza kutamani karama ya kunena kwa ndimi. Paulo anakaa chini, anaona kwamba hapa pana upotofu mkubwa. Paulo alitambua kwamba mwanadamu hupewa karama fulani na Mungu kwa sababu tu ya huruma au upendeleo wa Mungu. Kweli unakuta huyu mwanadamu hastahili kabisa. Ukiangalia matendo yake, maisha yake, pengine busara zake, makando kando yake, unakuta ni mengi. Lakini unashangaa kwamba Mungu kampa karama fulani au kipaji fulani. Mfano, unaweza kukuta mtu fulani ni mlevi ajabu, lakini uwezo alionao kiakili hapo kichwani ni mkubwa sana. Au unakuta kwamba mtu ana majivuno ajabu au hata ni mlevi kupindukia, lakini bado Mungu kamjalia uwezo wa ajabu na ujuzi pengine wa udaktari, wa kutibu wa ajabu, au pengine uhandisi fulani hivi wa ajabu. Inakuwa kwamba huyu mtu akishatokea tu tatizo limetatuliwa, pamoja na kwamba ana makandokando mengi sana. Hapa unaweza kujiuliza, je, huyu anastahili kupata yote haya? Kwa kweli utatambua kwamba ni huruma tu ya Mungu. Pengine hastahili, ni huruma tu ya Mungu. Ni Mungu tu kaamua kumpatia karama hii kadiri ya mapenzi yake. Hata kwenye hizi karama za uponyaji unakuta baadhi wana karama lakini maisha bado yana udhaifu, maisha yao yana udhaifu sana. Ukitafakari yote haya utagundua kwamba ama kweli mwanadamu hana chochote cha kujivunia. Anachopaswa tu ni kuonesha upendo ili basi aweze kujenga mwili wa Kristo. Kutumia ile karama kama kwa ajili ya faida ya wengine, kama wakili mwema wa karama za Mungu. Hivyo upendo unakuwa ndiyo fadhila kuu kuliko zote, kwani Mungu anatoa ili aangalie kwamba je, tunashirikishana katika upendo? Tuujenge mwili wa Kristo. Upendo huzidi yote, hata hiyo karama tulionayo, upendo ndio utakaoifanya ikue. Ikikosa upendo inakwisha tu taratibu taratibu hivi vitu ukiwa unatazama tu. Wanadamu wengi tunateseka kwa sababu tumeshindwa kushirikishana karama zetu. Mjenge mwenzako kwa karama yako, usikubali ateseke ukiwa na karama yako hapo. Zile karama ambazo Mungu amekupatia, hakikisha kabisa zinajazwa upendo, zinajaa upendo, uzitumie kwa upendo. Uwe tayari kujitoa kwa wengine, uwe tayari kuzitumia kwa ajili ya kujenga utukufu wa Mungu hapa duniani, kujenga mwili wa Kristo, yaani kanisa. Usikubali kanisa litetereke wakati wewe uko hapo una uwezo wa kulisaidia. Usikubali watu wa Mungu wateseke wakati wewe uko hapo unaweza ukasaidia. Tumia karama, vipaji, chochote ambacho Mungu amekupatia kwa ajili ya kukuza utukufu wa Mungu. Kwenye somo la Injili leo, Yesu anashirikisha uwezo wake kwa huyu mama aliyekuwa akiomboleza kifo cha mwanaye. Anamfufua mtoto huyu. Nasi kama Yesu tutumie nguvu, uwezo na karama zetu kuwatuliza walio na huzuni kama huyu mama. Lakini zaidi sana maneno ambayo Yesu aliyatumia, anasema kijana simama, inuka. Na leo maneno haya Yesu anayatumia kwetu sisi ambao pengine tumekata tamaa au kuna mambo ambayo yametufanya tumekuwa kama mfu, tumekuwa na tabia za kama watu waliokufa. Tuyasikie tena maneno ya Yesu ya kwamba kijana inuka. Leo Yesu anakutaja jina lako, inuka, simama, toka huko ambako umekatia tamaa, inuka tena, anza tena, inuka huko kwenye dhambi ambayo inakutesa, inuka huko, toka huko, simama, nitumikie sasa, jenga mwili wangu, jenga mwili wa Kristo. Kila mmoja leo aisikie sauti ya Yesu, lakini pia sisi tuweze kuwa watu ambao tunatoa maneno mazuri kama Yesu.
ya kuwanyanyua wengine. Wapo wengi ambao wana maumivu, tusipite, tuwaache tu wakae hivyo. Tujitahidi tuwatulize, tutoe hata muda wetu tuwasalimie, itawatuliza sana. Ongea tu vizuri na mtu, toa muda wako tu, msikilize tu, hata msalimie, kaa naye tu, ongea tu maneno mawili matatu, utashangaa tu atakushukuru na atakuwa na amani sana. Tusiwe wachoyo kiasi cha kuwaacha wengine wabakie katika huzuni kivyao vyao tu. Tuwe mstari wa mbele kwenye kushirikishana nasi, tutafarijiana katika huzuni zetu na watu tena watamuona Mungu kwa kupitia maisha yetu. Nakutakia.